HaleluyaTv, changing the world from pain to praise.
Viewers, wherever you are, I invite you of this 6th June.
Watazamaji, popote ulipo, na kualika tarehe 6 mwezi wa 6.
This is very powerful service.
Ni ibada yenye nguvu sana,
Very, very wonderful and powerful service.
ibada nzuri sana,
Very, very anointed service.
ibada yenye upako.
Wale mnaotaka kuja ibada ya tarehe 6,
Those who want to attend the service of 6th June,
naomba sana
I ask you
muweze kuzingatia haya yafuatayo.
to follow these instructions.
Kama unatoka taifa lolote, nchi yoyote,
If you are coming from any other nation, any nation,
mahali popote duniani,
anywhere in the world, you are most welcomed.
unakaribishwa kabisa. Na kama unahitaji msaada wetu wowote, iwe msaada wa kuandikiwa barua ya mwaliko
And if you need our help, either to be written an invitation letter
au kuongea na nchi yako kupitia ubalozi,
or to speak through your nation,
tunakuomba utupigie simu.
you should call us.
Namba ya huduma ya 0719 38 30 33.
0719 38 3033.
Hiyo namba itakuwa inapokelewa masaa 24 kuanzia leo,
That word will be received 24 hours beginning today.
kwa namba ya kawaida na kwa WhatsApp kwa ajili ya kutoa maelekezo.
With the normal word and number and WhatsApp number to give instructions.
Lakini sisi kiofisi na kikanisa tutaanza kupokea watu tarehe 3.
But us, according to the office and as a church, we start receiving people beginning third.
Kuanzia tarehe 3
Beginning third
itakuwa Alhamisi, na tarehe 4 Ijumaa, tarehe 5 Jumamosi, tarehe 6 Jumapili.
to be on a Thursday, and on 4th to be on a Friday, on 5th, Saturday, on 6th, Sunday.
Kwa hiyo sisi tutaanza kupokea watu tarehe 3
We start receiving visitors beginning on 3rd
na kuwahosti.
and hosting them. The expenses of accommodation, when you call that prayer line number, you'll be given the prices of accommodation.
Gharama za accommodation, ukipiga simu hiyo ya huduma utapewa gharama za accommodation. Maana yake accommodation ni chakula, mahala pa kulala na usafiri wa kukutoa ulikofikia na kukuleta kanisani.
That means accommodation means food, where to sleep, and transportation from where you slept until to church.
Maana yake kutakuwa sehemu kuna hoteli, hostel.
There will be a hotel, a hostel,
Pale hostel utapata chakula,
and you get food there.
na baada ya chakula utaletwa kwenye maombi na kurudishwa.
After food, you'll be brought for prayers, and you'll be returned.
Kutakuwa na masomo kadha wa kadha.
We love many teachings and how God is amazing.
Na Mungu alivyo wa ajabu, naweza nikawa natembelea kila hostel usiku nikiendelea kuwafungua kabla ya ibada ya tarehe 6.
I can visit any hostel and continue delivering you before the date of 6th.
Kwa hiyo utaweza ukashangaa hotel usiku kwenye hostel yako, ghafla nimekuja hapo na naanza kuhudumia.
You'll be surprised at night in your hostel. Immediately I'm there and I start ministering.
Kwa hiyo tunaomba uandikishe jina lako na upige simu, uweke appointment na utaje unatoka nchi gani.
So we ask you, register your name and call, place an appointment and stay where you come from.
Na siku hiyo kumbuka kuja na bendera ya taifa lako
And that day, remember to come the nation of your flag, the flag of your nation, and the scarf, the flag of your nation, or scarf from your nation.
ama scarf, bendera ya nchi yako ama scarf ya nchi yako. Haleluya. Na kama labda asili yako ni Mtanzania lakini unaishi labda Marekani, Switzerland, wapi na wapi, njoo na bendera ya Switzerland au Marekani na bendera ya asili ya nchi yako ya Tanzania.
And if you are Tanzania by nature and you're in America, come with the flag from Switzerland or America, or the flag of your nation where you come from.
Kwa maana yake unakuwa na bendera mbili.
That means you have two flags.
Kama ni Mkenya unaishi nchi nyingine, kama ni Mkongo unaishi nchi nyingine, unakuja na bendera ya nchi unayoishi na nchi ya kuzaliwa kwako.
If you're a Kenya and you're in another nation, a Congo and you're in another nation, come the flag of the nation where you live and of the nation where you are born.
Haleluya. Haleluya. Na wale mnaotoka mikoani pia tunapokea watu kuanzia hiyo hiyo tarehe 3.
And so coming from the regions. We are receiving people beginning third.
Na wewe unayetoka mkoani, na wewe utofauti wako na sisi wenyeji hapa, sio wenyeji wa nchi, wenyeji ni kwamba wewe wa mkoani na wewe uje na bendera ya Tanzania, tukuone wewe ni mgeni.
And you is coming from the region. The difference between you and locals is because you're from the region, you should come with the flag of Tanzania so that we can see you as a...
Ni kulipia gharama za accommodation tu.
It's just to pray the prices of accommodation,
Haleluya. Kulala, chakula na usafiri, na upako unapata bure.
sleeping, food, and transportation. And anointing, you get it for free.
Haleluya. Kwa hiyo kama unataka kuja kukaa, utapiga simu ya huduma na utakuta kule late.
So if you want to come and rest there, you can call the prayer line number.
Na hata hostel zina tofauti.
Also some differences.
Kuna hostel za kawaida, kiwango cha kati mpaka kiwango cha kukaa rahisi.
They are normal, the middle level.
Kama una hela ya hostel njoo weka hema kanisani, kiwanja ni kikubwa, weka hema kanisani mpaka siku ya maombezi.
If you don't have money for the hostel, just come and place a tent here at church until the prayer day.
Kila siku unaomba kanisani. Na kanisa muda wote liko huru na liko wazi, halifungwi mchana wala usiku, liko wazi.
And the church is free and open. We're not locking day or night. It's open.
24 hours.
Wherever you are, wewe ndugu yangu mpenzi unayejiandaa kuja kwenye ibada ya tarehe 6, karibu sana, tunakupenda na tunakupenda sana katika jina la Yesu Kristo.
Popote ulipo. My brother, my beloved brother, who is preparing to attend the service of sick, we invite you and we love you. We love you very much. In the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
HaleluyaTv, changing the world from pain to praise.